Promover TV, a home of testimonies.
Moja ya mambo mtakayoenda kushughulikia ni ndoa za kipepo. Ndoa za kipepo ni ndoa ambazo ziko katika ulimwengu wa roho. Utajuaje una ndoa ya kipepo? Atajuaje ana ndoa ya kipepo? Ikiwa mtu anaota ndotoni anafanya tendo la ndoa. Nikisema hivi sinaeleweka? Ikiwa umelala usingizi, maana ndoto lazima iwe usingizi, ukaota unafanya tendo la ndoa na ukaamka una dalili za kufanya tendo la ndoa, hapo una ndoa ya kipepo. Sehemu ya pili, ikiwa utaota unafanya tendo la ndoa ukaamka hujafanya tendo la ndoa, hapo unasemeshwa. Kuna aliyeelewa tofauti hayo mawili sasa? Amen. Nani ameelewa? Umeelewa vizuri? Kwamba unaweza ukaota unakula ukaamka hujala, hiyo si mbaya. Ukiota unakula ukaamka umekula na nyama zingine zimebakia mdomoni, hiyo ni mbaya sana. Maana yake unashirikishwa kichawi. Na haya mambo ya ndoa za kipepo yako kwa wanaume, yako kwa wanawake. Umelala, unaota ndoto, unajamiana na mtu kwenye ndoto, ukaamka na ukakuta kweli umefanyaje? Umefanya. Hiyo ni ndoa ya nini? Sasa mkawafungue, ni wengi mno wanaoteswa na hilo tatizo. Hapa sio ugonjwa, hii ni ndoa. Ndoa inavunjwaje? Kwa talaka. Huyu mme wa kipepo ana sababu nyingi, mojawapo ni uonevu. Yaani pepo limempenda tu huyo binti, limempenda huyo kijana, limeamua liwe naye. Hiyo ni moja ya sababu. Sababu nyingine inatokana na wazazi kukufungisha ndoa. Sasa hapo pagumu. Kwa asili ya kwenu, babu ni mme wa mjukuu wa kike, au sio? Nina maana hivi, baba yako akija nyumbani, unamwambia mtoto wako wa kike, mme wako amekuja. Hiyo ni ndoa halali, imefungishwa na mzazi. Naona watu wanatikisa vichwa, ngoja nirudie, kwa sababu mnatesa watoto wenu kwa kuendekeza mila kwamba amekuja mama yangu nyumbani kwangu, nina watoto wa kiume, tuko pamoja? Alafu nawaambia, siwaambii bibi yenu amekuja, na namwambia kijana wangu wa kiume, mke wako amekuja, au nenda kwa mke wako, nimefungisha ndoa. Kwa nini? Ndoa, hakuna ndoa inafungwa na mchungaji duniani, haipo. Narudia hapo, hakuna ndoa inayofungwa na mchungaji duniani. Ndoa zote hufungwa na mzazi. Mwenye dhamana ya kuozesha ni mzazi.
Mchungaji anabariki tu ndoa. Ndio maana wakati anafungisha ndoa huwa anauliza hivi, nani anamtoa binti? Huku kwenu hamna hiyo? Huyu anayemtoa ndio anayefungisha. Na wewe wa kwako ulimtoa kwa bibi yake, ulimtoa kwa babu yake, uliifungisha, ni ndoa halali. Yawezekana hasumbuki kwa sababu babu hajafa. Akifa roho ya babu inaenda na huyo, itakuwa inalala naye. Kwa hiyo wengi wanalala na mashetani na majini. Sijui kama watu wananielewa na wananisikiliza. Naona kama niko peke yangu hapa. Nisaidie kumuuliza jirani yako, umefungisha ndoa ngapi? Jibu ni nyingi. Si ni kweli? Maana kila akija bibi anaitwa kijana wa kiume, wewe njoo, njoo, nenda mkampokee mke wako yule. Ni mke wake yule? Hapana. Kwa nini mnaishi kienyeji? Tutatoa hesabu ya maneno yetu. Kila neno la mtu aliyeokoka lina uhai. Kwa hiyo acheni kufungisha ndoa hizo, mnayaruhusu mapepo yaje kuwamiliki hao. Ndoa nyingine ni ile vijana wakiwa wadogo walikubaliana, aidha shuleni, tutaoana au wewe ni mke wangu, wewe ni mume wangu. Hiyo ni ndoa halali. Ninachozungumza hapa ni namna roho ya yule mtu inavyokuja kuwa mume au mke wa huyu mtu. Ukimya huo sieleweki, mtanielewa tu. Kwani wanawake wengi na wanaume wengi si wana ndoa za kipepo? Si wanaota wanafanya mapenzi usiku na asiyemjua? Ndio nakueleza zinatoka wapi. Nyingine, njia nyingine mbaya sana na msiikubali. Wakati kijana wa kanisa anaoa au sio wa kanisa, binti anaolewa, kijana anaoa, kuna mchezo hata sielewi unatoka wapi. Wanatafuta binti mdogo na kijana mdogo, wanawaita maharusi wadogo. Halafu wakati wa kufunga ndoa wanatangulia kuingia kama mke na mume. Hujawahi kuona hiyo? Usikubali mtoto wako akafanye huo ujinga. Huyu aliyeingia naye kiroho mpaka mbinguni ni mume wake. Amevaa na shela, ni mume wake. Na watu wamekiri maharusi wadogo, yaani ndoa ya wadogo. Yule kijana anaitwa nani siku hiyo? Bwana harusi. Na yule binti anaitwa nani siku hiyo?
Bibi harusi.
Ndoa tayari. Tena ni imara sana kwa sababu ilifika mpaka madhabahuni. Mmeharibia maisha wangapi? Na cha ajabu, mtu achukui watoto wake, anachukua wa kwako. Wanakujaga kuwazima wa kwenu. Kwa nini hawachukui wa kwao? Hao wote waliofanya hivyo lazima wakombolewe, vinginevyo watakuwa wanalala na mapepo. Na mtu akifanya hivyo ni ngumu sana kuishi na mke au na mume. Hebu fikiri, binti yako, mtoto wako amecheza harusi kama nne, ana waume wangapi? Atakaye muoa wangapi? Atawaweza? Atawaweza? Njia nyingine ni kufanya maigizo. Hasa waimbaji mnapenda sana maigizo. Msifanye maigizo. Wewe ukishaokoka maigizo achana nayo. Usiigize huyu mume wangu, huyu mke wangu, wala usiigize ulemavu. Nakumbuka kanisani kwetu mwaka 94 kama sikosei, 1994 Pasaka, kulikuwa na igizo kanisani, kanisani kwetu. Wakati huo nilikuwa na sali Assemblies, na wakaigiza Dorcas na Petro. Mama mmoja mke wa mzee wa kanisa wakamshawishi awe Dorcas, alikuwa fundi cherehani, akakubali. Alileta cherehani yake pale kanisani kama Dorcas, akaigiza anashona nguo, akaigiza amekufa. Ilikuwa Jumapili. Kulikuwa na kijana amevalishwa kanzu joho jeupe, akajifanya ndio Petro, akaenda akamfufua Dorcas, akafufuka, watu wakashangilia. Ni igizo kanisani, Jumapili, kanisa la Assemblies. Ukibisha na kupeleka hapo, kwa sababu na mume wake yuko hai mpaka leo. Hiyo ni Jumapili. Jumamosi Dorcas kichwa kikauma, alafu akafa. Petro akwenda kumfufua. Sio ya kusikia kanisani kwangu. Petro aliyemfufua Jumapili hakwenda kumfufua, alipitiliza mpaka leo. Ikawa msiba, watu wanabaki tu, jamani, jamani, sasa alikuwa anaigiza Dorcas, si Jumapili. Ameigiza Jumapili, Jumamosi akafa. Watu wengi walioigiza shida kwenye ndoa, mara nyingi ndoa zina shida. Walioigiza walemavu, ulemavu unawafuata. Wengine waliigiza wavuta sigara, wamejikuta wavuta sigara. Wengine waliigiza walevi, wamejikuta walevi. Eh? Usiigize kuachika, utakuwa wa kuachika. Usiigize kuacha, utakuwa wa kuacha. Ukimya huo, aidha mnanisikiliza au watu wana shida, lakini shida wamezitaka. Kwa hiyo ile la kufungisha ndoa watoto wenu acheni, na bado na uwezo wa kwenda kuzivunja. Sasa hii roho inapata nguvu. Wengine imewaingia watu kutokana na jina alilonalo, majina. Pepo zinafuatilia majina, hasa haya majina. Una jina la bibi, una jina la babu, una jina la shangazi, una jina la mjomba, yana shida zake. Na kwa nini mtu apewe jina la babu? Kwa nini iwe mjomba? Kwa nini iwe shangazi? Kwa nini iwe bibi? Kwa nini iwe babu? Ili uunganishwe na ukoo. Kwa wengi wana shida ya ndoa za kipepo, hata hapa mpo. Dalili zake, moja ya dalili ya mtu mwenye ndoa ya kipepo ni hiyo kuota anafanya tendo la ndoa ndotoni na mtu asiyemjua, mara nyingi asiyemjua na mara chache anayemjua. Ya pili ni kuharibu mimba. Mtu anayeota hivi mara nyingi mimba zitakuwa zinaharibika. Kwa nini zinaharibika? Lile pepo halitaki azae. Ya tatu, kuvunja uchumba au posa. Mtu mwenye shida hizi hawezi kusimamisha uchumba. Anaweza akachumbiwa na akakataliwa. Nimebaki peke yangu leo. Mpo humu humu ndani? Mbona masomo mengine hamsikilizaji hivyo? Dalili jingine, kugombana kwenye ndoa. Hakuna amani kati yake na mume. Na hapa kuna mchezo pia, linaharibu mahusiano ya ndoa. Wakati mwingine mwanaume anakosa Nguvu za kukabili ndoa. Lenyewe ndio linafunga nguvu, kama liko kwa mwanamke na au hata liko kwa mwanaume. Hamu ya ndoa inaisha. Hizo ni dalili. Wengine wanakuwa na uchungu sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wenye shida hizi ni wengi, wanaharibu mimba, wanakataliwa, hawaolewi, lina tabia ya kuoa na kuacha. Elewa, lile pepo lina mmiliki, kwa hiyo linakuwa na wivu, halitaki mtu mwingine. Dalili nyingine ni kulala na huyo mme wa kipepo au mke wa kipepo kwa siku maalum. Mapepo mengine yana siku maalum, sio kila siku. Unajua hapa nina ndoa ya nini? Ya kipepo. Dawa ya ndoa ni kuvunja ndoa. Hapa hamna kuombewa uponyaji. Lazima umkatae huyo mme wa kipepo, mke wa kipepo, na umwambie kuanzia leo nimekukataa na sikutaki na usirudi tena, na nimekupa talaka kwa kinywa chako. Usipotamka wewe, hata ukiombewa litarudi tu. Maana linasema mchungaji ametufukuza, lakini yeye hajatufukuza bado, yeye ananipenda, litarudi. Sababu zingine za kuingiwa na huyo pepo wa ndoa za kipepo ni kuvaa pete. Haya mapete mnaponunua, cha kwanza lazima hiyo pete usikie amani moyoni, na cha pili uitakase. Lakini ukivaa pete ya ndoa na huna ndoa, lazima huyu pepo aje. Kuna anayenielewa? Au umefiwa na bado unavaa pete ya ndoa, lazima huyu mume aje. Narudia hapo. Ukifiwa unatakiwa uvue pete ya ndoa. Ukiendelea nayo, maana yake una mume, pepo linapata nafasi, linaingia. Si bado nasema umeolewa, linaingia lenyewe, aidha la babu, la bibi, au la kukutamani tu. Sababu nyingine ni kupenda kutumia marashi, hasa marashi ambayo ni chakula cha kipepo. Haya marashi yana aina nyingi. Kuna marashi kwa ajili ya harufu nzuri, kuna marashi kwa ajili ya maiti, kuna marashi ni chakula cha majini. Nikisema hivi mnanielewa? Ile harufu naisikiaga wakati marehemu ameletwa ni maalum kwa kujipaka au kwa ajili ya maiti? Ile ni ya maiti. Ukitaka na wewe roho za kifo ziambatane na wewe, huo unapuliza hiyo. Puliza tu hiyo, vyungu vitaanza kupasuka, sufuria zinatoboka, vifaranga vinakufa, kitanda kinavunjika miguu. Si umeileta mauti? Sasa unakuta mtu haelewi tofauti ya haya marashi. Chakula cha majini ndio anajipulizia. Majini anapenda marashi. Ukitaka majini aje nyumbani kwako, kabla hujalala puliza marashi. Puliza hivyo ya kunukia hivyo kila siku, alafu jipake. Wiki tatu haziishi, mgeni kashakuja. Hujanielewa? Utanielewa tu, nitakuelewesha. Wacha nikukumbushe kitu, najua watapatikana hapa. Unaweza ukawa umelala ndani, Nyumbani kwako usingizi kabisa, saa 7, saa 8, saa 9 usiku, ukasikia harufu ya marashi yananukia. Kuna mtu amewahi kumtokea? Mbona mnajificha sasa? Haitokeaje? Na unajiuliza nani anayepaka saa hizi? Wewe hujapaka, mme hajapaka, mtoto hajapaka, lakini unasikia marashi. Sinatokea? Ulichosikia ni jini linapita. Ni jini linapita. Sasa likikuta na wewe una hiyo harufu, limeingia na ulitoi. Maana yake nimempata mwenzangu. Sawa? Sio marashi tu, majini mengine machafu yakisikia bangi ndio mahali pake. Kuna mashetani mengine anapenda mavi ya ng'ombe. Wewe unapochoma unayaita njoni, njoni, njoni. Nafikiri tumalize sasa. Mmeshaelewa. Tunaenda kuwakomboa hao watu wanateswa. Dawa nimeshakwambia. Bila hiyo huyu mtu hawezi kufunguliwa. Wengine wanakuwa na dalili za kichwa kuuma sana, liko kichwani, inauma sana, lakini kwa majira. Dalili nyingine, mtu akiolewa kushindwa kufanya tendo la ndoa au akioa, ni hilo pepo. Alafu anasema nimelogwa kabisa, kuna uchawi. Hamna uchawi. Una mme, una mke, huyo ni wa kiroho na ameamua kwamba sitaki mwingine. Tutaenda kuwakomboa. Yesu aliwafia msalabani, lazima wawekwe huru. Wengine wamepata hayo kwa kuoga maji kwa waganga, wengine walipata kwa kulala na waganga. Tuna watu wengi wamelala na waganga wengi, ili mambo yake yafanikiwe. Maana mganga si haogopi dhambi. Ukienda mzuri mzuri wa sura anakusogeza, unatoka na mapepo. Aliyeumbwa na kahaba ni mwili mmoja na nani? Umeumbwa na mchawi ni mwili mmoja. Ulilala na mganga ni mwili mmoja. Lazima hizo roho zije. Tunahitaji tuwasaidie watu. Mabinti wanateseka, na haya ndio wanawapaga sura mbaya. Kiona binti hasalimiwi, kama sio uchawi, kama sio ushirikina, ni hili pepo.
Amina.
Hivi mnajua kuna mabinti hawasalimiwi? Hakuna kumsalimia. Wakati wengine wanasumbuliwa psi, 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 yeye hakuna. Kuna mabinti wanasumbuliwa mpaka wanakemea. Ingawa pia haifai binti huu unapigwa pisi pisi pisi. Tuna mamlaka, nyamazisha watu. Tangaza sitaki ujinga njiani. Lakini huyu hasalimiwi. Sio kwamba hana sura, ana sura. Sio kwamba havai vizuri, anavaa. Tena mwingine ni mcha Mungu, lakini anateseka. Bwana Yesu atusaidie. Hii watu mpaka wanafika miaka 50 hajaolewa. Wewe unafikiriaje? Ana miaka 60. Kesi za namna hii nimekutana nazo nyingi mno.
Amina.
Anakuambia mtumishi wa Mungu, mimi hapa nilipo ni bikira. Nina miaka 54, sijui mwanaume, nimejitunza, lakini hata wakupiga hodi hayupo. Yaani hata yule wa kusema oya hakuna.
Ndio lugha za wavuta bangi. Hata hao hawapo. Anateswa binti wa watu, anateswa dada wa watu. Lazima tukalete ukombozi. Mungu wetu atawaweka huru. Mtumishi, umeshughulikia kesi nyingi sana za aina hiyo, si ni kweli?
Ni kweli.
Ni wengi
Wengi sana.
walioko kwenye ndoa na wasioko kwenye ndoa, wengi, sio hao, mpaka na wachungaji. Ili pepo halina cha askofu
Kabisa.
Si uliozeshwa huko, si roho ya bibi eh? Leo nitaishia hapo, siku nyingine nitazama zaidi. Lina mambo mengi hili, lakini zingatia, linashughulika na kuharibu mimba na kuharibu ndoa, kutofurahiana, kuondoa nguvu za kiume mara nyingi, hamu kwa mwanamke hakuna. Ndio wamegawana vitanda, ngumi kila siku. Neema ya Bwana hii. Kwa ukimya huo, hata hapa mko wengi. Ni wengi. Haya, tutatoa nafasi leo mtoe talaka kwa waume zenu. Tena wewe useme kabisa, wewe mwanaume niliyefungishwa ndoa na mama au na baba, leo na kukataa, naivunja hii ndoa, sikutaki na usinijue, na ninakulipa fidia ya damu ya Yesu. Lina uhalali, si lilikabidhiwa? Usifikiri utasema tu shindwa kwa jina Yesu likatoka, halitoki. Lilikabidhiwa, lilitamkiwa. Ni wewe ulikuja bibi harusi mdogo, unanesa nesa na mwenzio kapiga suti, mkaoana. Tena na matangazo alikuwa anatoa mchungaji. Sasa tunawapokea maharusi wadogo, bwana harusi na bibi harusi watatangulia maharusi wadogo. Walete kwa wimbo au walete kwa wimbo. Nyinyi huwa mko wapi? Mnaona ni sahihi? Mnashangilia. Watu wanaharibiwa maisha. Mnajua, kwani hamna akili nyinyi? Wanaoanaga wanne si wawili. Kuna aliye wewe wanao wengi. Sasa nenda kawakomboe, vinginevyo subiri talaka. Taona kila mmoja wanaachana, anarudi. Utawajaza nyumbani. Na ulikuwa unawatoa, ulikuwa unalipwa ngapi?
Wanakuja kuomba kwa bibi harusi au bwana.
Wanaomba, kwa nini wasitoe watoto wao? Kwa nini wanakuonea wewe? Mmenielewa watu wa Mungu? Akija kukuomba, kataa mtoto wako kwenda. Tena mwambie tu kwa hekima. Mwambie, lakini mtoto wako yule fulani anapendeza kuliko wa kwangu. Achana na hiyo. Utaharibu maisha ya mtoto. Watu wengi wameharibiwa maisha na wazazi. Na hii amekuja babu, hebu fikiri, amekuja babu mganga, alafu unamsukumia, nenda kwa mume wako. Zile roho zinamwachaje huyu mtoto? Lazima zimfuate. Na ni mama amefungisha ndoa, ni baba amefungisha ndoa. Kanisani mnajifanya Wakristo, mkitoka wapagani. Sasa ikome leo. Hakuna ndoa kwa mtoto, hata sheria inakataa. Unafungishaje ndoa? Kakibabu unalalamika. Kana miaka 3 unakaozesha kwa libabu lizima lina mvi. Ndevu hata uso haujulikani vizuri. Eti nenda kwa mume wako, kimbia. Mwambie jirani yako ulikuwa ujinga wa zamani, leo umeshuka. Haleluya! Hata kama una ndoa ya kipepo lazima leo ivunjike.
Siku ya leo. Asante kusema na mimi. Ninapokwenda kupumzika, uwe pamoja na mimi. Endelea kunipa mamlaka, endelea kunifungua, endelea kuniandaa kwa ajili ya ufalme wako. Unaweza ukamshukuru Bwana. Karibu kiongozi.
Endelea kumshukuru Mungu wetu. Shukuru Roho Mtakatifu ametu
Promover TV, a home of testimonies.